Salimianeni kwa busu takatifu makanisani yote ya Kristo ya wasalimu.
Kwa hivyo makanisani huko mnaambiwa msalimiane kwa
Kwa busu takatifu.
Kwa hivyo wewe unamgeukia Jeni, unamsalimia
Kwa busu takatifu. Ndio, iko busu takatifu.
Go. Mimi kwa mfano niko pale kanisani, kama huyu alikuwa kanisani Bwana Laden. Ukimwona anasalimia mke wako kwa busu takatifu, utafurahia?
Amna.
Ha?
Amna, amna.
Hasa sehemu ambayo wanawake hawatangamani, hawakai pamoja, hawachanganyikani wanaume na wanawake katika kusali ni wapi?
Ni msikitini.
Ili mkewe awe salama, mikononi salama, asipigwe busu, anatakiwa aende afanye ibada wapi?
Kwa nyumba. Kwa nyumba.
Kati ya kanisa na msikitini ni wapi mkeo anaona atakuwa salama?
Kati ya kanisa na msikitini.
Maana kanisani wanapigwa busu.
Na ili jambo huwa halifanyiki.
Mpendwa mtazamaji, kanisani wanapigana busu sana. Na
Unaona, unajua kuna ile kufafanua. Unajua unaweza kufafanua neno, maana yake busu takatifu. Si unaona hapa kuna neno takatifu ambalo limetumika, na utakatifu ni wa Mungu. Sawa, tumeambiwa tupigane busu takatifu.
Please subscribe to Straight Path Dawah.
Si lile busu ambalo mnapigana na mke wako kwa nyumba, ambalo sijui kama pia hata hilo si ni takatifu.
sasa nikuulize, wewe umewahi kumsalimia pasta yenu kwa busu takatifu?
Hata? But naweza sema kwa njia nyingine, tuseme busu takatifu, tuseme ni ile salamu kama vile tusalimiane na huyu ndugu yangu hivi.
Wewe unajua maana ya kubusu?
Kubusu. Kubusu si ni kule
Na?
hiyo kukisi.
Ati? Kwa hivyo pale kanisani ukiambiwa salimia jirani yako na Jeni ako hapo pembeni yako, unamsalimiaje Jeni?
Jane, kwa kweli sitafanya ile kitendo ya kubusu.
Maandiko, maandiko. Wewe ndio umesoma mwenyewe, sio sisi. Hiyo ni Qur'an ama ni Biblia?
Ni Biblia ya Wakristo.
Ya akina nani? Inasema Wakristo makanisani wafanye nini?
Wasalimiane busu takatifu.
Kwa hivyo wewe Alan ukiwa umekaa na Magdalena unatakiwa umsalimie kupitia nini?
Kwa busu takatifu.
Alafu kutakuwa salama.
Inawezekana kutakuwa salama manake tuko kanisani na ni mahali tunamwabudu Mungu. Sasa tuseme kwa mfano lile busu takatifu huwa liko na kitendo
Sasa unanielezea, subiri, wewe unanielezea sasa.
liko na tendo lake.
Umewahi kusalimiana kwa busu takatifu au unanieleza kitu ambacho wewe hufanyi?
Hapo mahali kuna tashwishi kidogo.
Kuna taswishi kidogo. Mimi kwa mfano niko pale kanisani, kama huyu alikuwa kanisani Bwana Laden. Ukimwona anasalimia mke wako kwa busu takatifu, utafurahia?
Amna.
Ha?
Amna, amna.
Hasa sehemu ambayo wanawake hawatangamani, hawakai pamoja, hawachanganyikani wanaume na wanawake katika kusali ni wapi?
Ni msikitini.
Ili mkewe awe salama, mikononi salama, asipigwe busu, anatakiwa aende afanye ibada wapi?
Kwa nyumba. Kwa nyumba.
Kati ya kanisa na msikitini ni wapi mkeo anaona atakuwa salama?
Kati ya kanisa na msikitini.
Maana kanisani wanapigwa busu.
Na ili jambo huwa halifanyiki. Huwa halifanyiki. Huwa halifanyiki.
Si uwe Muislamu, kuwa Muislamu rafiki yangu.
Nafikiria sana. Nafikiria sana.
Ama utaenda upigwe busu na pasta.
Ndipo
Wewe unaweza kubali pasta akupige busu?
siwezi nikakubali.
Ha?
Ndio, siwezi nikakubali. Siwezi nikakubali kupigwa busu na mwanaume mwenzangu haswa. Labda dem, labda wa kike.
Yeah. Na hapo kanisani mkiamua msalimiane kwa busu takatifu, kila mmoja ageukie jirani yako, alafu mkeo amekaa upande ule, utakubali apigwe busu?
Amna.
Sasa kwa nini usije msikitini huku? Utakuwa salama kabisa, umwabudu Mwenyezi Mungu. Unaona vile umesema watu wanasujudu kanisani na umekaa na Jeni, na alafu Jeni akona ile skati yake imepasuka nyuma, ile fundi kasahau. Akisujudu hapa mbele yako atakuwa na kuonyesha nini?
Uchi.
Hiyo ni ibada ya Mungu.
Tofauti.
Ndio maana nakwambia msikitini wanaume peke yao, wanawake peke yao. Ni wapi unaona bora zaidi kati ya msikitini na kanisani?
Siwezi nikasema kuna kule ambapo ni kuzuri ama ni kubaya, but kile kitu ningependa kujua sana ni kuhusu hayo maneno. Ili busu ni busu la aina gani takatifu?
Na ukienda huko kwa pastor muulize akupe kwa mfano, si atakubusu kwanza ndo akuelezee?
Ndio anionyeshe kwa vitendo.
Ama akwambie enda ulete mkeo niwafundishe.
Na mbona wakatumia neno takatifu? Neno takatifu limetumika.
Mimi sitaki kujua kama ni takatifu au sio takatifu, lakini unapigana nini?
Busu.
Sasa wewe ukimsalimia jirani yako kwa busu takatifu, hapo ndo nataka unielezee, lakini wewe unasema pia hujui mpaka ukauliza pastor.
Lazima nifuatilie kidogo. Hapo lazima nitachunguza sana niweze kufahamu ili busu takatifu ni lipi. Hapo niko na swali.
Haya, ala nataka kwenda kanisani kufanya utafiti kuhusiana na busu takatifu.
Hapo niko na swali sana, niko na hata kudance.
Anasema hujawahi kupigwa busu. Mara ya mwisho ulienda lini kanisani?
Kanisani tuseme 2 weeks ndio sijaenda. Nimekuwa tu na majaribu, sijakuwa kanisani for the past 2 weeks ndio.
Na kuimba mnaimba pamoja.
Tunaimba pamoja.
Unaambiwa salimia jirani yako
Unasalimia jirani yako.
na umwambie unampe.
Unampenda.
Asante sana. Una swali ungependa kuuliza Waislamu tukujibu, swali ambalo litakufaidisha?
Aha. Tuseme katika Ukristo tunaamini kuna msamaha wa dhambi, na huu msamaha wa dhambi umeletwa, ulifanyika wakati ile damu ya Yesu ilipomwagika msalabani, ndipo tunapata, ndipo njia ilipatikana yetu sisi wa Kristo kupata msamaha wa dhambi.
Hebu Biblia, msaidie na Biblia.
Nauliza, je, Waislamu wanapata msamaha kwa kupitia, tuseme kupitia kwa njia gani? Kupitia kwa njia gani? Wanapata msamaha kupitia kwa njia gani? Hilo ni swali.
Asante. Anataka kujua Waislamu mnapata msamaha kupitia njia gani? Wao wanaamini lazima Yesu afe msalabani, mtu asiyekuwa na dhambi adhulumiwe, apigwe.
Maanake hiyo ndio maanake Yesu alitumwa. Ndio maanake Mungu akamtuma Yesu ndio tupate nini? Tupate msamaha.
Njoo karibia hapa kidogo.
Tupate msamaha wa dhambi.
Naona jua linazidi kubadilisha nani. Hata wewe simama hapa ujisomee, uone pia ufuatilie. Eti ulikuwa unasema Yesu alifanya nini?
Nasema Yesu alitumwa akamwaga damu yake, akasulubishwa msalabani.
Ni Yesu alimwaga ama ilimwagwa na watu wengine?
Ilimwagwa na watu wengine, lakini ni yake.
Kwa hivyo Yesu muhimu ni damu.
Ni yake ndio ilimwagika. Muhimu ni damu.
Wakati alitairiwa akiwa na siku 8 alimwaga damu.
Wakati wa tohara siwezi nikasema vizuri sana, manake hapo sijapaona.
Luka 2:21 inasemaje?
Luka 2:21. Luka 2:21.
Luka unajua iko wapi? Hapo kwa Yohana. Haya.
Luka 2
2:21.
nimeifikia haraka haraka. 2:21 inasema, hata zilipotimia siku 8 za kumtahiri, Aliitwa jina lake Yesu, kama alivyoitwa na malaika kabla hajachukuliwa mimba.
Eti siku 8 zilipotimia za kufanya nini?
Za kumtahiri.
Unajua nini maana ya kutahiri?
Najua.
Ni kufanya nini?
Ni kuondoa ile ngozi ya mbele katika kile, katika
Katika sehemu ya inaitwa zunga.
sehemu zunga.
Ndio Biblia imeelezea pale katika kitabu cha Mwanzo 17. Kwa hivyo mtu akikatwa damu inatoka haitoki?
Damu inapaswa kutoka.
Kwa hivyo Yesu alipotahiriwa damu ilitoka haikutoka?
Natarajia ilitoka. Manake alikuwa, okay, tuseme naamini ilitoka.
Unatarajia.
Manake alikuwa na mwili wa binadamu.
Kwa hivyo kama ni damu mlikuwa mnataka, si pale tayari ilishamwagika?
Aha. Tohara na kusulubishwa gani ilikuja mbele?
Ndio maana nimekuuliza, nyinyi haja yenu ni damu au msalaba?
Ni damu.
Damu ya Yesu, damu.
Damu iliyomwagika msalabani. Kwa hivyo ile ya tohara tuseme haijakauntiwa, ile ilipomwagika msalabani ndio inahesabika ya kupokea msamaha.
Sio mnaimba. Lakini nyingine haisaidii.
Hata si ni kama tu vile mtu anaweza katwa mahali labda sikio, pua, mahali damu itoke. Hiyo haihesabiwi. Lakini ile ilipomwagika msalabani wakati alisulubishwa, hiyo ndio inahesabika kama damu ya kufanya kupokea msamaha.
Sasa Yesu alisema wapi kwamba mimi na wasamehea kwa damu yangu kumwagika?
Sio Yesu alisema, ni Mungu ndo alisema.
Ni nani? Andiko gani?
Aha. Iko katika, tuseme iko katika John chapter 4 verse 16.
3:16.
Chapter 3 verse 16. Yes. Yeah.
Kwa maana jinsi hii.
For God so loved the world.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe ili kila amwaminie asipotee.
Ulimwengu akamtuma.
Umeruka.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee wa pekee, ili kila amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele.
Wa pekee. Endelea.
Wacha niende pale.
Endelea bila kufungua.
Wacha niende pale 3:16.
Maana hakumtuma mwana ulimwenguni ili ahukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye.
Katika yeye. Unaenda Yohana wapi?
Ni hapo
Yohana 4 ama 3? 3,
3:16.
Nataka 3:16.
huko ni mbali. Unaenda mbali.
Tushasoma.
Nilikuwa nasema uendelee hapo mbele.
Sasa si wewe ulitoa 16, mimi nilikuwa na mchallenge tu rafiki yangu sababu nataka kuona kama amehifadhi hifadhi kidogo.
Ilikuwa 16, 4:16 chapter.
Unajua ukiwa msomaji unatakiwa uhifadhi maneno haya kwa kichwa. Sasa hapo ndo inasema Yesu alikuja kumwaga damu.
Mungu alimtuma mwanawe wa pekee ili kila mwenye atamwamini, kila amwaminie asipotee.
Amwaminie.
Au amini nini?
Kila mwenye amwaminie, mwenye ataamini kwamba Mungu ndiye amemtuma
Asante, ukubali kwamba Yesu ni mtume wa nani?
wa Mungu
Hapo kuna damu.
Ukishamwamini kwamba Yesu ni mtume wa Mungu, umwamini na maneno aliyokuja nayo, akahubiri, akafundisha, wewe utakuwa umepata uzima wa nini?
wa milele.
Hapo kuna damu.
Katika kuamini
Hapo ili wamwamini, kuna damu hapo?
Kuna damu yote imemwagika hapo.
afe msalabani
Hakuna hiyo.
Hapo hakuna neno kufa msalabani.
Wewe ndio unaongeza tu. Haiko.
Hebu msomee sasa.
Namsomea tena. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili auhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye.
Kumbe yeye katika kuja ni ulimwengu uokolewe katika yeye. Tumwamini kwamba ametumwa na Mwenyezi Mungu. Yohana 17:3 inasema na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee na wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Kwa hivyo kumwamini Yesu ni kumwamini kwamba alitumwa na nani?
na Mungu
Uamini kwamba ni mtume wa nani?
Mwenyezi Mungu
Ukiamini kwamba Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu, Mungu huyo ni mmoja, wewe unapata uzima wa nini?
wa milele.
Kuna damu?
Haijatajwa.
Kuna msalaba hapo?
Msalaba haijatajwa.
Haya. Kwa hivyo ukitaka kuwa na uzima milele ama siku ya mwisho Mwenyezi Mungu akuingize peponi, unatakiwa umchukulie Yesu kwamba ni mtume wa nani?
Wa Mwenyezi Mungu.
Na Waislamu wanaamini Yesu ni mtume wa nani?
Wa Mwenyezi Mungu.
Lakini Wakristo wanasema Yesu ni nani?
Mwana wa Mungu.
Kumbe Mungu wa Wakristo anafanya nini?
Anapata Mungu hawezi akakosa.
Mungu wa Wakristo mafundisho yao ni kwamba Mungu amefanya nini?
Hamna Mungu wa Wakristo.
Ndiyo, Mungu aliyeumba watu wote ni mmoja, lakini anayehubiriwa na Wakristo sifa wanazompa ni kwamba amefanya nini?
Ndio. Huyu Mungu huyu hatuwezi tukasema amezaa mtoto, lakini amemfanya mtoto. Kama vile Mwenyezi Mungu amemuumba
Amemuumba ama amemzaa? Kwa hivyo Yesu ni kiumbe cha nani?
cha Mwenyezi Mungu.
Sio mwana wa nani?
Wakati alipomuumba alimfanya akawa mwana wake.
Kwa hivyo Mungu alimuumba Yesu.
Yes, alimuumba
Na wewe uliumbwa na nani?
na Mwenyezi Mungu.
Kwa hivyo wewe na Yesu na hawa Waislamu na hawa Wakristo wote ni viumbe vya nani?
Vya Mwenyezi Mungu.
Inatakiwa tumwabudu nani?
Mwenyezi Mungu
Kwa sababu na Yesu pia alimwabudu nani?
alimwabudu Mwenyezi Mungu.
Na Yesu alikuwa dini gani?
Yesu hakuwa katika dini yoyote.
Utajuaje mtu ana dini?
Akikwambia, akikueleza kwamba ako na dini,
Huyu ni wa dini gani?
ni wa dini ya Kiislamu.
Amekwambia?
Hajaniambia.
Kwa nini unasema ni Muislamu?
Kuna tuseme kuna yale mavazi.
Kuna nini? Kuna mavazi kama huyu hapa, njoo karibu.
Ndio, kama huyu sasa.
Ehe.
Huyu sasa yeye hata tukipatana tu kwa njia ama nimuone kwa umbali kule, nitasema yule ni anaonekana ni kama ni Muislamu kwa sababu amevaa kanzu.
Kwa kuwa ana nini? Asante sana. Luka 3:11 inasemaje? Kitabu chao.
Luka 3:11. 3:11 Luka nimeifikia, inasema akawajibu akawaambia, mwenye kanzu mbili na ampe asiye na kanzu.
Mwenye kanzu ngapi?
Mbili.
Ampe.
Asiye na kanzu.
Wewe uko na kanzu?
Mimi sina.
Mimi nina mbili. Nikikupa moja utafanana nani?
Muislamu
Biblia inasema upewe nini?
kanzu.
Ukishavaa kanzu.
Unakuwa Muislamu.
Walawi 16:4 inasemaje?
Walawi 16:4. Mambo ya Nyakati
Alan amechangamka. Alan yuko vizuri. Walawi, hii Biblia nzuri sana hii.
16:4.
Maana iko na mwelekezo hapo.
Walawi 16:4 inasema ataivaa ile kanzu takatifu ya kitani, atakuwa na zile suruali za kitani mwilini mwake, atafungwa ule mshipi wa kitani, naye atavaa ile kofia ya kitani. Hayo ndiyo mavazi matakatifu.
Hayo ndio nini?
Mavazi matakatifu.
Kwa hivyo ukiona mtu amevaa kanzu, ujue amevaa nini?
Mavazi takatifu.
Kwa hivyo ili uonekane mtu mzuri mtakatifu, unatakiwa uvae vipi?
Ukiwa umevaa kanzu.
Na nini ingine?
Na walai.
Sio walai, kofia.
Ni kofia.
Imeitwa kofia, nyinyi mnasemaga walai.
Tunaitanga walai. Labda ni kwa sababu hatujajua
Kwa hivyo Biblia inakutaka wewe ili uonekane mtu mzuri, umeenda katika mienendo ya Mungu ya utakatifu, uvae mavazi gani?
ya Kiislamu.
Ambayo ni kanzu, kofia, suruali na ufunge mshipi vizuri, sawa?
Ndio. Ndio.
Umewahi kuvaa kanzu wewe?
Nishavaa kanzu mimi naipenda.
Unayo?
Yangu ilipotea. Lakini navaa kanzu. Maanake napenda ni vazi nzuri.
Asante sana. Alafu sasa ukishavaa unaenda kufanya ibada wapi?
Kanisani.
Na kanzu.
Ndio hatuingii.
Ukishavaa kama huyu, unaenda kanisani au msikitini?
Hii unaenda nao msikitini.
Biblia imesema uvae na nini?
Na walai. Na kofia, na kofia.
Walai. Eh?
Nimezoea kuita walai na kofia.
Eh. Asante. Sasa turudi kwa Yesu. Kwani Yesu alikuwa anavaa suti
Hata Yesu alivaa kanzu haswa haswa kama Waislamu.
kama akina nani? Akaenda kuabudu wapi?
Kaenda kuabudu hekaluni ama
Katika hekalu.
katika hekalu.
Hekalu ambayo ni msikiti, sawa?
Ndio, ndio.
Kuna andiko sijasoma miaka mingi sana katika Ufunuo wa Yohana. Nikapewa mwanzi kama fimbo. Najua msomaji wangu pia halijui hilo. Hebu nisomee 4:16 Luka.
4:16 Luka. Akaenda pale Nazareti alipolelewa.
Soma vizuri.
Luka hapo
4:16. Akaenda Nazareti. Akaenda Nazareti hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Yesu akaingia wapi?
katika sinagogi, desturi yake
Kama ilivyokuwa. Nini maana ya sinagogi?
ni nyumba ya kumwabudu Mungu.
Kanisa si pia ni nyumba?
Kanisa pia ni nyumba ya kumwabudu Mungu.
Na hekalu si ni nyumba?
Hata hekalu pia ni nyumba.
Wale Wahindi si wana nyumba ya ibada pia?
Wako nayo.
Sasa nini maana ya sinagogi?
Sinagogi ndio maanake nasema bado pia ni jina la nyumba ya kumwabudu Mungu.
Kwa mujibu wa Biblia inamaanisha nini? Hebu angalia.
Labda tufafanulie kama kuna msikiti wa Wayahudi.
Sinagogi.
Ati nini?
Msikiti wa Wayahudi.
Kwa hivyo Yesu akaingia
Msikitini
kama kina nani?
Wayahudi.
Wanaoingia msikitini ni kina nani?
Ni Wayahudi. Ni Waislamu.
Kwa hivyo
Hapa imesemekana Wayahudi.
msikiti ni wa Wayahudi, lakini dini wanaoingia msikitini dini yao
Ni Waislamu.
Waislamu. Ufunuo 11:1 nimekumbuka.
Haya.
Yesu sikaingia hekaluni.
Ufunuo wa Yohana. Haya. Ufunuo wa Yohana
Tunaendelea kusemezana na Alan na wewe mtazamaji wetu uendelee kujifunza.
Hiyo ni waraka. Hiyo ni waraka wa Ufunuo ni hiyo kitabu ya mwisho hiyo.
Ufunuo, naenda Ufunuo
11:1.
11:1.
11:1 inasema, nikapewa mwanzi kama fimbo, na mmoja akaniambia, inuka ukalipime hekalu la Mungu na madhabahu na hao wasujuduo humo.
Eti inuka ukalipime nini?
Ukalipime hekalu, hekalu la Mungu.
Hekalu la Mungu
Hekalu ni la nani?
La Mungu
Na nini ingine?
na madhabahu.
Ukisikia madhabahu ni sehemu ya kumchinjia Mungu. Wacha hii ya leo mnaambiwa ati vunja madhabahu, leta 10,000 vunja madhabahu. Pastor anakula unono, eti unakwenda kuvunja madhabahu. Madhabahu gani? Madhabahu ni sehemu ambayo inafanyika dhabihu. Dhabihu ukirudi katika lugha ya Kiarabu ni kichinjo, kumchinjia Mungu. Dhabihu. Na sisi ndio maana tuko na udhiya, kuchinja, dhabihu. Umeelewa?
Naelewa.
Kwa hivyo hapo hekaluni pia walikuwa wanafanya nini?
Walikuwa wanamchinjia dhabihu,
Wanamchinjia dhabihu. Alafu kuna watu walikuwa wanafanya nini humo ndani?
wanasujudu.
wanasujudu,
Na tulisikizana kusujudu ni kufanya nini?
kuabudu
Kuweka uso wapi?
chini.
Kwa hivyo hekaluni wanafanya nini?
Hekaluni wanasujudu,
Na ili wasujudu hekaluni lazima waondoe nini na nini?
Viti na meza.
viti na meza na chochote.
Mathayo 21:12 nasemaje?
Mathayo 11:22.
Nimesema 11.
12.
Nimesema 21:12.
1, 12.
21:12.
Hiyo ilikuwa ni yako hiyo, sio yangu. Hiyo ni yako.
Mathayo 21.
12.
21:12
Kama ni sijakosea sana inasemaje?
inasema, Yesu akaingia ndani ya hekalu.
Kwa hivyo Yesu akaingia ndani ya nini?
Ya hekalu
Ambayo tunaambiwa kuna watu wanafanya nini humo?
wanasujudu
Wanasujudu. Kwa sababu ni nyumba ya nani?
ya Mwenyezi Mungu.
Yesu alipofika huko alikuta wanasujudu au walikuwa wanafanya nini?
Naam. Yesu akaingia ndani ya hekalu
Ati walikuwa wanafanya nini?
Alikuta wakifanya biashara humo.
Haya, tusikie kuliendaje.
akawafukuza wote waliokuwa wakiuza na kununua hekaluni.
Akawafukuza wote waliokuwa wakiuza na kununua hekaluni. Walikuwa wamefanya ni soko, ndio.
Akazipindua meza za wabadili fedha
Akapindua meza zao, maana walikuwa wamekuja na vibanda kama mama mboga wanaweka hapo, njiwa, sijui ameweka fedha, ameweka nini, ndio.
na viti vyao
Na viti pia akapindua.
waliokuwa wakiuza njiwa. Akawaambia, imeandikwa, nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala.
Nyumba yangu itaitwa nyumba ya nini?
Ya sala.
Unajua sala? Sala ni kufanya nini?
Sala ni kufanya maombi.
Na katika maombi ndo watu wanafanya nini?
Wanasujudu.
Wanasujudu. Asante, tuendelee.
Naam, inazidi kusema.
Lakini
Macho yamenipotea jamani.
imeandikwa
Nimeifikia. Bali ninyi mmeifanya kuwa pango la wanyang'anyi.
a den of robbers, wanaenda pale kunyang'anyana kamari. Na ndio maana leo katika dini nyingine wao wanaendekeza kamari, wanaona ni halali tu. Sijui ushinde. Beti zimekuwa nyingi leo, kila msanii lazima atangaze betting. Lakini katika Uislamu haramu. Sasa hapa wao walikuwa wananyang'anya watu. Maana pia walikuwa wanafanya hiyo betting, wanabadilisha fedha, unaibiwa umo umo. Kama ni change unapewa change haifai, yani inapunjwa. Lakini juu ya yote tunaambiwa kwamba imeandikwa katika maneno ya Mwenyezi Mungu, nyumba hiyo hiyo hekalu itaitwa nyumba ya nani?
Ya Mwenyezi Mungu.
Nyumba ya sala.
Nyumba ya sala ya Mwenyezi Mungu.
Kwa sababu ni nyumba ya nani? Ni nyumba ya Mwenyezi Mungu. Je, wanafunzi wa Yesu kabla ya Ukristo kuletwa na Paulo walikuwa wanaenda kuabudu au walikuwa hawaabudu? Matendo ya Mitume 3:1 inasemaje? Soma taratibu.
Matendo ya Mitume
3:1.
Acts
3:1.
Ndo tusikie Yesu alipokuwa anaenda hekaluni akafundisha watu kwamba wamsujudie Mungu, watu wamwabudu Mungu kwa kuwa ni nyumba ya sala. Je, wanafunzi wake aliwafundisha nini?
Basi Petro na Yohana walikuwa wakikwea pamoja kwenda hekaluni saa ya kusali, saa 9.
saa 9
Kumbe kulikuwa na saa ya kufanya nini?
ya kusali saa 9
Saa ngapi? Na ni ndani ya nyumba gani
ndani ya nyumba ya Mungu,
ambayo inaitwaje hapo?
Hekalu,
hekalu.
Kumbe hekalu kwa jina lingine kwa Kiarabu ni nini?
sinagogi, masjid, msikiti.
Kwa Kiarabu. Asante sana. Kwa hivyo sehemu ambayo watu wanaingia wanafanya ibada ya kumsujudia Mwenyezi Mungu inaitwa nini?
Inaitwa hekalu ama msikiti.
Kwa msikiti. Kanisani kuna viti AIC,
Zipo
kuna meza,
meza, kuna meza pale mbele.
si mna meza pale? Lakini huku kwingine kuna mabenchi.
Ni benchi tu.
Mnasujudu?
Watu wanasujudu wakati wa maombi kwa kupiga magoti.
Mnasujudu vipi? Mnasujudu vipi? Kuna viti.
Aha, kuna nafasi pale.
Swali, wanawake wa kwenu wanavaa skati fupi Na imepasuka hapo nyuma, wanasujudu?
Hawawezi wakasujudu haswa, lakini wanaweza kwenda chini kwa mago.
No, tunaongea kusujudu, sio kupiga magoti.
Okay, hawawezi wakasujudu kwa sababu ya mavazi yao.
Mnasujudu, lakini waloingia katika hekalo tunaambiwa wanafanya nini?
Wanasujudu.
Kwa sababu hekalu manake nini?
Ni la kusujudu.
Na ndio leo inaitwa nini?
Ndio leo linaitwa maskiti.
Msikiti.
Kiti.
Tunaenda vizuri mpendwa mtazamaji. Tumeamua kukomaa na Alan, wengine pia wanasikiliza, na inshallah tunajua hata wale wanaotazama hapo wanapata faida kubwa. Na we kijana, usivunje miti tafadhali, usirudie tena. Hii miti imepandwa ili tupate kivuli, sawa? Usiharibu mti. Ukuwe kijana mzuri, sawa? Ukiwa mkubwa utakuwa unakuja kubarizi hapo, unapata shade, kivuli, sawa? Kijana mzuri alikuwa amekanyaga mti. Ndio hivyo, lazima tunasihiane. Kwa hivyo Brother Alan, maandiko ukiyakagua vizuri yanakuelekeza uwe mtu wa dini gani?
Ya Kiislamu kulingana na venye tumepata masomo hapo.
Na unatarajia nini sasa wewe ukikaa huko nje ya Uislamu?
Tuseme sasa ni kama vile tuseme nimeanza kupata mafunzo. Nimeanza kupata mafunzo.
Umeanza kuona ukweli.
Nimeanza kupata mafunzo ambayo naweza nikayafuatilia kiundani.
Asante sana. Una swali la mwisho ungependa kuuliza kabla tujafunga mkutano wetu?
Aha. Mmesema tunaamini sisi wote ya kwamba kuna siku ya kiama. Kuna siku ambayo Mungu atatoa
Hukumu.
hukumu. Ndio nauliza pia katika
Unajua kuna swali ulikuwa umeniuliza nimekumbuka. Kabla hatujaenda kwa Yesu kusulubiwa na nini na damu, uliuliza Waislamu wanapata msamaha wa dhambi vipi?
ndio.
Hebu nifungulie Qurani 66 aya 8. Karibu nisahau, samahani.
Hapo nilipotea.
Samahani sana. Unajua mwanadamu naye kwa kusahau ndo hivyo.
Hilo sikupata vizuri.
Mambo kichwani ni mengi sana.
Hiyo
66 aya ya 8.
msamaha wa dhambi.
66:8 inasema, Bismillahi rahmani rahim. Enyi mlioamini, tubuni kwa Mwenyezi Mungu toba iliyo ya kweli. Huenda Mola wenu akakufutieni maovu yenu na kukuingizeni katika pepo zipitazo mito mbele yake, na siku ambayo Mwenyezi Mungu atamdhalilisha, na siku ambayo Mwenyezi Mungu hatamdhalilisha mtume wala walioamini pamoja naye.
Kwa hivyo hapa kuna kuamini mtume na ndo hao yenyi mlioamini, yani Waislamu, mnaambiwa tubuni taubatan nasuha, toba ya ukweli kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu afutie nini?
Dhambi,
Kwa hivyo natakiwa ili usamehewe dhambi unatakiwa ufanye nini?
kutubu, kufanya toba.
Ha? Na ndio maana hata Yesu alipokuja, haya mambo ya damu yameletwa baadaye. Yesu alikuwa anawaambia hivi, Marko 1:14. Soma Marko 1:14, tunamalizia malizia. Haya ziko nyingi ndani ya Qur'ani, hata katika ile idha jaa nasrullahi wal fath. Unaambiwa utakapoona watu nusra ya Mwenyezi Mungu imekuja, utakapoona nusra ya Mwenyezi Mungu imekuja, wa raita nasa, na ukaona watu yadkhuluna, wanaingia fi dini llahi afwajan, katika dini ya Mwenyezi Mungu makundi kwa makundi, fasabih bihamdi rabbika wastaghfiru, basi hapo msabihi Mwenyezi Mungu, umhimidi Mwenyezi Mungu na kwake uombe maghfira, yani msamaha. Unaelewa eh? Na asante sana. Haya, soma andiko. Hujafika.
Marko, mbele mbele ya mbele
1:14.
Marko yuko huku.
nyuma.
Marko yuko huku.
Nyuma.
Alafu Khalifa bado hujajua kufungua Biblia eh?
1:14, Biblia mpya hii. Tasimi.
Hata kama ni mpya unatakiwa uangalie. Ukiona hapo uko Yohana ujue ushapita.
Marko 1.
Alafu uzuri wa hii Biblia, rafiki yangu Khalifa, hii nimekuletea Biblia ambayo umeandikiwa huku. Unaona hata kabla hujafungua. Yaani mpendwa mtazamaji, hii Biblia yani tofauti kabisa na zingine. Yaani hapa unaoneshwa. Yaani Khalifa tu ndo hataki kuangalia hapa. Anasingizia ati Biblia ni mpya, kurasa zimeshikana shikana. Wewe Khalifa wewe.
Haya. 1:14 inasema, hata baada ya Yohana kutiwa gerezani, Yesu akaenda Galilaya akihubiri habari njema ya Mungu.
Ndio. Tulia kidogo. Ati Yesu akafanya nini? Baada ya Yohana kutiwa gerezani, Yesu akaenda Galilaya. Alienda kufanya kazi gani? Rudia.
Hata baada ya Yohana kutiwa gerezani, Yesu akaenda Galilaya akihubiri habari njema ya Mungu,
Ati akifanya nini?
Kuhubiri habari njema ya Mungu, Injili.
Nini? Yaani Injili. Ndio.
akisema,
Katika ujumbe wake ndani ya hiyo Injili alikuwa anasema nini?
Wakati umetimia na ufalme wa Mungu umekaribia.
Ndio. Ndio.
Tubuni,
Fanyeni nini?
Tubuni
tubuni na kuiamini Injili.
Ili ufalme wa Mungu, maana umekaribia. Yesu akawaambia tubuni na kuamini nini?
Injili.
Maneno mazuri aliyokuja nayo akawafundisha watu, enyi wana wa Israeli, Bwana Mungu wetu Bwana ndiye mmoja. Enyi wana wa Israeli, mwabuduni Mola wenu ambaye ndiye Mola wangu mimi, na hii ndio njia iliyonyooka. Kwa hivyo katika Injili akawafundisha watu maneno mengi mazuri, akiwaambia ufalme wa Mungu umekaribia, lakini tubuni na muamini nini?
Muamini Injili.
Injili. Sio tubuni ama subirini nife muamini nini?
Injili.
Sio msalaba. Yesu hajaongea kwamba eti subirini niangikwe juu ya msalaba muamini msalaba. Hapana. Ukimalizia mpendwa mtazamaji, katika Yohana 14:1 Yesu anasema msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi pia. Nyumbani, inaendelea kuelezea nyumbani mwa Mungu huko mwa baba yangu, ambayo wametafsiri baba yangu, nyumbani mwa Mungu ama nyumbani mwa baba yangu mna makao mengi. Kwa hivyo kuhusiana na makao, Yesu anasema muaminini Mungu, mniamini na mimi pia. Muamini Mungu na mtume wake. Na sasa hivi ndivyo unavyotakiwa umwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake Muhammad, kwa sababu ni zama za mtume Muhammad, mtume wa mwisho. Yesu katuma kwa wana wa Israeli, alikuwa ndiye njia, kweli na uzima kwa wana wa Israeli. Umenielewa?
Nakupata.
Kwa hivyo kwa sasa hivi amekuja mtume Muhammad kwa watu wote. Tunamalizia na Qur'ani 7. Hebu fungua 157.
Qur'ani 7 157.
Unaweza enda 158 ukitaka.
158. 7 158. Inasema Bismillahi Rahmani Rahim. Sema, ewe Nabii Muhammad, enyi watu, hakika mimi ni mtuma Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi nyote, ambaye
Mwenyezi Mungu ambaye,
Mwenyezi Mungu ambaye anao ufalme wa mbingu na ardhi, hapana aabudiwaye kwa haki ila yeye.
Tulia hapo. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume Muhammad baada ya kumtimiliza hapa ulimwenguni, aongee na watu, awaambie enyi watu, hakika mimi ni mtume wa nani?
Wa Mwenyezi Mungu nyinyi
Kwenu nyinyi, nyinyi
wanadamu ama nyinyi nyote, nyinyi nyote
nyinyi nyote. Katika hao watu wote Allah ni yumo ama hayumo?
yumo
Kwa hivyo unatakiwa muamini nani?
Mwenyezi Mungu
Na mtume wake, sawa?
na mtume wake
Ambaye ni mtume kwa watu.
wote.
Na huyo Mwenyezi Mungu aliyemtuma huyu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Qur'an nazidi kusema ni Mwenyezi Mungu ambaye anao ufalme wa mbingu na ardhi. Sio Mungu sanamu, sio Mungu feki wa kutengenezwa, sio Mungu anayewekwa msalabani, sio Mungu anayehisi njaa, sio Mungu anayekula samaki, sio Mungu anayekula vitu vya hapa duniani wala wapi. Sio Mungu anayehisi njaa. Ni Mwenyezi Mungu mwenye kulisha ambaye halishwi. Umeisikia?
Ndio, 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 ndio.
Eh?
Mwenyezi Mungu.
Bado unaamini Yesu ni Mungu wewe?
Yesu ni mtume.
Ameanza kuelekea kibla vizuri. Asante sana. Asante. Wa alaikum salam. Njoo usalimie hapa karibu. Njoo wasalimie Waislamu wenzako hapa karibu. Wacha kupita mbali. Wa alaikum salam.
Salam.
Njoo usalimie watazamaji. Ukishasalimia hawa wanatusalimia na watazamaji.
Mimi niko fresh nashukuru.
Wasalimie salamu ambazo wamefundishwa. Wewe ni Muislamu kwanza?
Ndio. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Jina lako?
Salim Otieno.
Huyu ni Salim Otieno, mtu kutoka huko kwa baba huko huko Bondo. Unatokea wapi wewe kwanza?
Mimi natoka Siaya mimi.
Siaya kwa baba. Baba Amolo.
Kodiaga.
Kodiaga.
Kodiaga sawagongo Nyangwesi.
Mimi natoka Ugunja.
Ugunja, Ugunja napajua.
Nashukuru ustadhi, si ndio?
Karibu sana, karibu sana. Haya, mpendwa mtazamaji, siku ya leo hatuna la ziada. Mimi upande wangu nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa ametuwezesha kusema yale machache ambayo tumeweza kuyasema, na tunamwomba Mwenyezi Mungu atie taufiki ndani yake, watakaoyasikia Mwenyezi Mungu asaidie kuyafanyia kazi, na vile vile Bwana Alan Mwenyezi Mungu amuongoze amfanye kuwa Muislamu. Kwa hivyo acha nimregeshe kipaza sauti mwalimu mwenza aweze kuhitimisha na kuaga kabisa. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, tunawashukuru nyote kwa kuweza kutufuatilia. Inshallah, endelea kutazama na kujifunza mengi kutokana na programu zetu tunazozileta hapa. Kawaida tunakukumbusha kama bado huja subscribe, nenda pale chini, bonyeza kengele uweze kusubscribe Straight Path Dawa, na kila tutakapokuwa tunaweka video au picha zetu utakuwa unakuwa mtu wa kwanza kuzitazama. Pia ukiwa na maoni, andika pale chini maoni yako. Ukihisi pia kutusupport katika njia moja au nyingine katika kazi ya kupeleka dawa mbele, tafadhali tufanyie hivyo. Maana yake dawa inahitaji msukumo mkubwa, inahitaji support kubwa. Maana yake hii si kazi rahisi, ni kazi nzito sana. Mashehe wanahitaji kutembea, wanahitaji kutoka sehemu moja hadi nyingine, wapate fare, na pia familia wanaziacha nyumbani. Sio kazi nyepesi. Vitabu hivi vitabu, kwa mfano kuna kitabu hapa, kitabu hiki Uislamu katika mwangaza wa Qur'ani na Biblia. Kitabu hiki kinahitaji kufikia watu wengi sana. Kwa hivyo unaweza pia kununua vitabu hivi kwa pesa kidogo tu, alafu unaweza kugawa pia watu wengine, au ukatufadhilisha kwa kutupatia zile pesa ili na sisi tuwafikishie wengine ambao bado hawajapata vitabu hivi kwa lengo la kujifunza Uislamu, kwa sababu dawa hatuwezi kutoka sehemu moja hadi nyingine kwa watu wote tufike. Hivi vitabu tukiweza kuviacha katika jamii vinaweza kusaidia sana, na watu wengi ambao wanatukujia sana kwa lengo la kusilimu kwa sababu tu wameweza kusoma vitabu hivi. Ndugu yangu, umepata kitabu chako, si ndio? Hiki ndugu yetu amekwisha kupata kitabu chake, na hata hivyo tumeweza kumpatia shahada sasa hivi na ameweza kusilimu. Inshallah Mwenyezi Mungu akuongoze katika dini na ukazane sana katika sala inshallah, na mambo yatakuwa sawa. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Baada ya kuwa tumehitimisha mkutano wetu, ametufata huyu kaka hapa, anasema angependa kujua jinsi gani mtu anakuwa Muislamu. Ni vizuri utuambie jina lako na utuambie wewe ni mtu wa kutoka wapi na dini yako.
Mi kwa majina naitwa Peter Mwangi Peter Keara Wanjiru. Lakini sasa mi ni mkaaji wa Nairobi kutoka kitambo, nimezaliwa Nairobi. Lakini sasa ushago ni Murang'a, lakini juu niko Nairobi ningetaka kusilimikia Nairobi. Nikuwe mwenye dini. Nimekuwa nimehangaika sana nikishindwa nikuwe Mkristo, nikuwe nini, nikuwe nini. Sasa nimeamua nisimame na dini ya Kiislamu.
Safi sana. Nasikia unasema umepitia mambo mengi, umefanya kazi nyingi, kama gani?
Nimefanya mingi, tumesumbua wananchi, tumehangaika kuua ndio sijaiua. Lakini kama ni kuchukua vitu mingi tumechukua. Tukachorea tuju tumepata.
Na kabari.
Hizo tumechukua, tumenyonga, lakini kuua ndio sijaiua. Sasa tukachange, tumechemba, tumeokota plastic. Wengine wamekufa wametuacha. Sasa mimi naweza taka ni change kimimi, niingie kidini kimimi. Nione maisha yangu.
Asante sana. Huyu amependezwa kuwa Muislamu na ili aweze kuanza kujifunza Uislamu na awe mtu mzuri zaidi. Ni vijana mmojawapo katika wale ambao wanapanda panda miti hapa, wanafanya fanya usafi, maana tunawahimiza vijana waweze kushiriki katika maendeleo. Sio lazima baraza la jiji la Nairobi eti lilazimishe watu kwa nguvu. Hapana, sisi wenyewe tuchukue majukumu hayo. Kwa hivyo kutunza mazingira ni wajibu wa kila mmoja, na kutunza usafi vile vile ni wajibu wa kila mwananchi ama raia.
Ndio kweli.
Fanya hivi nikusilimishe, fanya hivi kidole cha shahada, urudie maneno nitakayokuambia. Sema ashhadu alla ilaha
Ashhadu ilaha lala ala ilaha illallah
alla ilaha illa Allah wa ashhadu anna
wa ashhadu hala hana Muhammadan rasulu lahi.
Muhammadan rasulullahi.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana Mungu mwingine apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mwenyezi Mungu peke yake.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana Mungu mwingine apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mwenyezi Mungu peke yake.
Na nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Hiyo ndio kuwa Muislamu. No igwo horosho.
Ndaigua ũhoro ũcio.
Kwanyu ni Murang'ako.
Kangema,
Kangema, huyu ni mtu kutoka Kangema kule Murang'a County. Na huko pia dawa inahitajika sana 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 sana.
Na tulikuwa huko juzi eh? Unaona?
Huyu alikuwa, si unaona alikuwa huko Kangema huko.
Unaona ndio hii Straight Dawa Murang'a County. Nilikuwa Kangema juzi ndio hii.
Murang'a County. Nashukuru.
Kangema sehemu gani?
Mi niko Koimbĩ, pale panaitwa Koimbĩ.
Koimbĩ, mimi najua huko Koimbĩ.
Nimekaa sana, nataka niende hata ushago juu nimekaia sana, mi ni mtu wa Nairobi.
Hivi Koimbĩ huko kuna Waislamu kweli?
Sasa tunaweza wahimiza benye mi naweza kuwa mwenye dini, tunaweza enda wakue, waezi kosa, tudhani wanaweza kosa.
Haya. Safi. Sasa wewe ni ujifunze dini ili na wewe pia uende kwenu pia uambie watu maneno ukishirikiana na walimu kama hawa. Sawa?
Nashukuru.
Watu pia wapate ujumbe pale nyumbani. Ungependa kuitwa jina gani sasa ndio ukifika hata msikitini ukijitambulisha watu wanasema mashallah. Umesema wewe ni Peter. Sasa Peter mwenyewe ni Petro. Sasa ukisema Peter tunajua ni Petro pale.
Sasa naweza igeuza ikuwe Ali.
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 Mashallah, ametafuta jina ama amechagua jina Ali. Mashallah, tabarakallah. Kwa hivyo yeye ni Ali kutoka Koimbĩ. Ali nani imesema?
Ali Kihara.
Ali Kihara.
Hiyo jina ya ushago.
Yaani Kihara manake kipara. Si ndio?
Ni jina ya wazazi tuliipata.
Kipara. Sawa, karibu sana bwana.
Tumalize.
Mimi pia nina jamaa zangu sehemu za Murang'a huko, ni nyumbani kabisa.
Nashukuru. Ni nyumbani.
Jisikie na wewe uko huru. Msikiti wowote hapa Nairobi we ingia tu na ujitambulishe unaitwa Ali Kihara ambaye amesilimu na anataka kujifunza dini. Una simu?
Mko salama?
Una simu?
Naweza andika namba tuko tukitafutana.
Sasa wewe unatakiwa uchukue namba na uje msikitini tukuingize darasani uanze kusoma.
Juu saa hii mko wapi hasa?
Huyu atachukua, atakuelekeza, sawa?
Saa mimi niko hapa, naweza amua tuko
Mwandikie namba.
Makao ni nyumbani.
Hawa vijana tunawatembelea tembelea hapa kwa sababu wanafanya kazi.
makao ya Nairobi. Makao ya Nairobi sasa niko hapa Sinai.
Ulisema Kamagera.
Mimi niko hapa Kamagera.
Kamagera kazi yao ni kujaza magari yanakwenda mjini.
Kujaza gari usumbuani
Yaani sasa nyumba
Town.
na watu.
penye una nyumba.
Nyumba sasa niko hapa Kisinai.
Oh, Sinai.
Nimekaa mtaa mingi Nairobi, nimekaa Dandora, Huruma, Kariobangi. Kwa sasa niko hapa Lungalunga.
Oh.
Okay. Sinai. Na sio mlima Sinai, mpendwa mtazamaji, ni kijiji kiko hapa kinaitwa Sinai.
Sinai hapa. Kijiji Lungalunga.
Sinai bado tunaweza kukulink pale, kuna mashehe wako pale, akina Sheikh Salim wako kule wanafundisha dini, nadhani uko karibu na pale.
Kuna shehe.
Tutamwelekeza tu, chukua namba, acha akuandikie namba alafu tutafuatilia inshallah.
Utanielekeza mahali utanielekeza. Mimi niko hapa, hata hata hapa mkisema nikukuja.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
ابتسم يا صديقي، ابتسم فما أحلى تبسمنا.